Wanasema moja ya klabu ambayo hutakiwi kabisa kuishirikisha katika mashindano ambayo utaanzisha afu yatakuwa na kombe mbele, basi ni klabu ya Young Africans, kwa sababu hawa huwa watanii. Ukiwaambia tu kuna ubingwa mbele, basi wao wanaona unamaanisha na wanakitaka hicho ambacho wewe umekianzisha. Haijalishi utakuwa nyumbani kwako, haijalishi itakuwa sehemu gani, ila wao wanakitaka hicho ambacho wewe umekisema, wanaweza wakakipata. Namkumbuka Nasreddine Nabi kipindi anainoa klabu ya Kaizer Chiefs, wakawaalika Young Africans walipoenda kule bila hata kuonea huruma mashabiki wa Kaizer Chiefs, wakapita na kombe lao. Lakini msimu huu tu ulipokuwa unaenda kuanza kule nchini Rwanda, Rayon Sports wakaandaa kombe lao, wakawakaribisha Young Africans, kosa la jinai, Young Africans akaondoka na kombe la watu. Sasa Mapinduzi Cup, Dar es Salaam Young Africans wametinga hatua ya fainali na watakutana na klabu ya Azam FC tarehe 13 mwezi huu Januari. Lakini kuna mambo ya msingi sana ambayo tunapaswa kuyajadili hapa, ambayo tumeyaona katika kikosi cha Young Africans, lakini pia tumeipata ladha nyingine kutoka kwake Pedro Gonçalves. Tunaenda kuijadili vizuri tena kwa kina kabisa. Ni mimi Florence Renatus, mwenzangu ni Alois Sagala. Wakati mwingine mzuri huu wa kwenda kupeana taarifa nyingine nzuri ya kimichezo. Kubwa zaidi bwana, naomba niendelee kukumbusha kuhusiana na Tannice, mabingwa wa kutengeneza pool table bora na za kisasa kabisa, lakini pia wanazisambaza nchini Tanzania. Pool table bwana, wanakukumbusha kwamba mchezo wa mpira wa miguu una stress nyingi sana, lakini pia na maisha yetu haya ya utafutaji yana stress nyingi sana. Basi angalau ukipata kitu ambacho kina refreshment nzuri, sio na ambayo tena inakutia stress kama ambavyo mpira wa miguu ulivyo. Ndio maana wao wakaamua kutengeneza pool table bora na za kisasa kabisa ambazo unaweza ukaziweka ndani mwako au ukaziweka sehemu ambako unataka kuitumia kama biashara, na wakazingatia sana kwa sababu wanawajua Watanzania wengi tumeamua kujiwekeza katika issue za biashara, na pool table imekuwa ni njia sahihi pia ya watu kujipatia kipato. Sasa unakuwaje na njia sahihi ya kujipatia kipato ambayo haina ubora? Tannice wakasema wacha tutengeneze kitu ambacho kina ubora wa hali ya juu ambacho kitamtosheleza mtu na atapata kile ambacho anakihitaji. Watembelee Tannice kama unahitaji pool table bora na za kisasa kabisa. Mimi ni Florence Renatus Alois Sagara.
Yeah.
Kosa uambie Young Africans kuna kombe hapa mbele. Chezeni.
Unajua juzi kati Florent Ibenge wakati anafanya mahojiano kuelekea kwenye mchezo wao dhidi ya Simba alisema kila michuano ambayo anashiriki Azam ni lazima aende akachukue kombe. Yani lazima dhamira yake au lengo lake kubwa leo ni kuchukua kombe hilo. Sasa Yanga imekuwa kawaida yao, yani wenyewe wanaposhiriki michuano yoyote ile lengo lao kubwa ni kulitaka hilo kombe waweze kulichukua. Wameweza kupitisha vizuri, walienda Afrika Kusini wakachukua kombe, walienda Rwanda wakachukua kombe, na hata Mapinduzi.
Kosa ualike uambie kuna kombe.
Yes.
Yaani hilo ndio kosa. Yaani wewe kosa uambie jamani John sasa kuna kombe.
Wanalitaka.
Michuano ya Mapinduzi Cup walikuwa wanaichukulia kama makocha waliondoka, lakini walikuwa wanachukulia michuano ya Mapinduzi Cup kama michuano ya yani hawaiweki sana, yani they are taking for granted, unaweza ukazungumza hivyo.
Yeah. Walikuwa wachukuli serious. Yeah.
Jambo ambalo wanapeleka vijana vijana then wanacheza hivyo.
Yeah.
Lakini kwa msimu huu Pedro Gonçalves yani imekuwa inacheza ile Yanga ambayo tumekuwa pia tunaiona kwenye mechi za NBC na Champions League.
Yeah.
Yani aliyokosekana ni wale tu ambao wapo kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah.
Kwa hiyo mimi naamini hata na wao pia wangekuwepo, wangeambiwa ingieni mchezo.
Jana Dube umemwona kafika tu kaingia ndani.
Yeah. Yeah. Bana, tuanze na Damaro Camara.
Yeah.
Nakumbuka mimi niliwahi kuelezea kuhusiana na Damaro Camara. Unajua Damaro Camara ni moja ya mchezaji mzuri sana. Nishakupa features zake na namna ambavyo kidogo ameanza kuwapa kile ambacho mashabiki wa Young Africans walikuwa wanakihitaji, hasa katika eneo la katikati, kwa sababu alikuwa anakosekana mchezaji ambaye anaweza kupora vizuri mipira, lakini pia anaweza akaiprogress timu vizuri kutoka chini kwenda juu.
Yeah.
Though nimeuangalia mfumo wa Pedro Gonçalves jana, nilikuwa nauzingatia sana.
Kwenda, yeah.
Ni mfumo ambao ujengaji wa mashambulizi unakuwa na wachezaji watatu, alafu unahitaji viungo washambulizi wawili kuja kuchukua mipira kutoka chini kuipeleka timu juu, kwa maana Max Nzengeli pamoja na Pacome Zouzoua.
Yeah.
Nilikuwa naona wao ndio wanafanya hivyo. Kwa hiyo ukiwa unaiangalia kabla hujafika kwenye third zone ya kwa maana third zone upande wa Singida Black Stars, ulikuwa unaona wana wachezaji watano katika eneo lao wakati ambao wanaanzisha build up, wakati wengine watano wanakuwa mbele na paka wanasogea mbele kabisa kama ilivyo kwenye possession based football, wanakuwa wanaacha center backs wawili ambao wana stretch pembeni, wachezaji wengine wanakuwa wapo mbele.
Yeah. Yeah.
Lakini ukimwangalia Pedro yeye amekuwa akishambulia zaidi kupitia pembeni, yani ujengaji wake wa mashambulizi, timu ikishatoka nyuma mara nyingi wanawatafuta wale fullbacks ambao wakishasogea mbele wanafanya kazi ya wings back, sababu wings back tayari na wenyewe wamesha ingia inside, wakina Max, wakina Pacome, wakina Edmund John, unakuta wameingia ndani, wakati Boka pamoja alikuwa ni Boka pamoja na Kibwana, unaona wao ndo wana overload vizuri.
Yeah. Ingia ndani. Wana overlap.
Sasa moja ya kitu kizuri kutoka kwa Damaro Camara, tuweke sawa.
Yeah.
Damaro Camara ni moja ya mchezaji mzuri na mimi ni moja ya mtu ambaye nimemsifia kwa namna ambavyo amekuwa akifanya kama holding midfielder anavyopaswa kufanya uwanjani.
Yeah. Yeah.
Lakini Changamoto ambayo nilizungumza toka siku ile tumekaa mimi na hapa, nilikwambia kuhusiana na Damaro Camara, nikakwambia Damaro Camara kuna muda anatumia energy kubwa sana kwenda kuchukua mpira, kitu ambacho kwa ile bodi yake ilivyo inakuwa rahisi sana kumshawishi mwamuzi kupeleka kadi ya njano.
Yeah.
Unajua unapokuwa unaenda kufanya pressing kuna vitu vitatu tu vya msingi vya kuzingatia.
Yeah.
Moja ni movement yako, sio unanielewa vizuri, lakini pia timing yako na mwisho ni target yako, sio unanielewa?
Yeah.
Yaani ni vitu vitatu vya msingi unapopaswa kuvizingatia wakati ambao unaenda kufanya pressing. Timing yako iko sahihi. Ndio maana kuna baadhi ya timu ukikuta hawafanyi pressing nzuri ni kutokana na timing yao pamoja na balance yao, sio? Yaani hapana, I mean timing pamoja na distance, sio unaelewa? Yaani timing yako na distance, kwamba umeenda kufuata mpira lakini haukuwa muda sahihi wa wewe kwenda kufuata ule mpira.
Kufuata mpira, ya.
Lakini kitu kingine ni movement yako. Yaani kuna namna ambavyo umetoka ulipokuwa mpaka ulivyoenda kuchukua ule mpira kutoka kwa ule mtu, movement yako imeonekana kuwa na kasi sana. That's why ulivyofika hata kwa yule mchezaji kuna namna ambavyo umeuchukua mpira, mwamuzi imekuwa easy kumshawishi kutokana na ile uharaka wako ulipotoka mpaka ambako umeenda kuchukua mpira.
Yeah. Mpira.
Lakini kingine ni target yako. Yaani kwa ambavyo ulikuwa umelenga kwenda kufuata ule mpira kwa ule mchezaji, target yako ilikuwa ni nini? Kuupola ule mpira au kuclear ule mpira au kufanya nini? Sasa wachezaji wengi mara nyingi sana ukimwangalia Damaro Camara amekuwa akishindwa sana, yani kuwa na target nzuri pindi anapoenda kufanya slide tackling.
Yeah.
Ubaya wa slide tackling ni kwamba ukimisi mpira utacheza mwili wa mtu.
Yeah.
Ukicheza mwili wa mtu ni faulo na ni ngumu waamuzi kukuacha pale kabisa.
Sasa kwa tukio la jana Damaro Camara, mi kuna mchezo wa kwanza ambao nilimwona akitumikia Yanga kwenye hii michuano ya Mapinduzi, alipata kadi ya njano. The more yes, kipindi alitoka benchi kadi ya njano.
Na aliingia kama unakumbuka, aliingia yani alitokea benchi akaingia kala.
Kwa hiyo nikasema huyu mchezaji asipokuwa makini pengine anaweza kuja wachezaji wa namna ile wanaicost team kwenye michezo ambayo inakuwa ni tough game, kwa sababu kuna ma opponent wengine ambao wanakujua kabisa kwamba Damaro Camara ni mchezaji ambaye anapenda sana kuja kuupora mpira kwa kutumia nguvu nyingi. Kwa hiyo kuna mchezaji ambao atampatiwa, anajua ni holder mzuri, atakaa na ule mpira ili kumattract Damaro Camara amsogelee.
Kabisa.
Akifika, kwa sababu kama yule ni, unajua kuna wachezaji ni wazuri sana kuficha mpira. Mfano kama Pacome Zouzoua, akiuficha ule mpira alafu anakuja kiungo mithili ya Damaro Camara ambaye anatumia nishati kubwa zaidi kutafuta mpira, kufanya faulu inakuwa ni rahisi zaidi. Sasa imagine kwenye mchezo hapo jana kacheza Yanga dhidi ya Singida, vipi kama ingekuwa ni mchezo wa fainali? Simba pale kuna mchezaji pia ambaye yeye hana umbo kubwa kama Damaro, wanamuita Yusuf Kagoma, mkata umeme. Sasa yule naye huwa ana apply nguvu kubwa zaidi anapokuwa anautaka mpira. Kuna baadhi ya mechi pia amewahi kuikosti Simba kala kadi nyekundu. Kwa viungo ndio tunafahamu kazi kubwa kwamba tunafahamu wao ni watu wa kazi zaidi. Pale Manchester kuna mtu anaitwa Henrique Casemiro. Casemiro pia mchezo hauwezi ukatamatika bila kadi ya njano, pengine hata kadi nyekundu. Vimekuwa ni vitu vya kawaida sana kwake, kwa sababu wanakuwa wana apply nguvu kubwa zaidi kwenye kutimiza majukumu yao kiwanjani. Kamara ni mchezaji mzuri na tumeona kazi ambayo ameshaanza kuifanya ndani ya Yanga, lakini sasa kwa vitu ambavyo akiendelea na tabia hii ya kuzoea kwamba kila mchezo anakuwa anafanya reckless fouls, kuna fouls zingine zinafanyika ambazo sio hata za ulazima. Kwa mfano mchezo wa jana tayari timu ishapata matokeo, sasa ku apply force kubwa namna ile ndio unafanya kwa ajili ya timu, lakini pia inabidi uangalie usalama kwanza wa mchezaji mwenzako, lakini pia na wewe je, ukifanya faulu kama ile ambayo hata sio ya ulazima, unaigharimu yani timu yako utaiacha kwenye nafasi gani? Kwa mfano Yanga angekuwa hajapata bao lolote, ingekuwa ni shughuli nyingine tena hapo jana, maana hata Singida nao walikuwa wako vizuri sana, ila pasi moja tu ya Pacome Zouzoua tulitazama, tutakuja pia tuizungumzie. Bao, yani pasi moja ikabadili kila kitu. Max on the right space, right time, kaweka kambani.
Bwana Alois Sagaro na mimi ni Florence Renatus. Twende kwenye goli alilofunga Pacome Zouzoua. Ndio ambacho nilikuwa nakizungumza. Yaani tactically Pedro Gonçalves namna ambavyo ameitengeneza Young Africans, kwamba kwanza pressing ya Yanga ni ina machaguo. Kwanza Yanga sasa hivi wanakaba kwenye mid block. Yanga wafanye high pressing.
Yeah. Yeah.
Wanakaba kwenye mid block, namuelewa kwa sababu mid block sometimes mnapokuwa mnakaba vile huwa inawasaidia kwa ajili ya kutunza energy.
Yeah.
Yaani kuliko unajua high pressing inahitaji sana energy. Kwa hiyo mnakuwa mnatunza energy. Hilo ukiona kile kitu take note kwamba huyu mwalimu kuna muda atafanya high pressing.
Yeah.
Kwa hiyo ameweka amekata ametenga muda. Kwa hiyo ukimwona kwenye mid block jua kuna muda atafanya high pressing.
Yeah.
Ukimwona kuna muda anafanya high pressing maana yake kuna kitu anakihitaji ule ule muda. Yaani kuna dakika kazihesabia ule muda ambao anakufanyia high pressing anaamini anaweza kapata Akapata goli. Sasa Pedro Gonçalves ambao kaitengeneza Young Africans, kama ambavyo nimekuambia, ujengaji wao mashambulizi unakuwa na wachezaji watano nyuma, kwa maana ya
Yeah. Center backs.
holding midfielder mmoja Damaro Camara, wakati center backs wawili alikuwa ni Asinki pamoja na Musa Balakonte, alafu anahitaji viungo washambuliaji wawili waje huku chini kwa sababu kwa maana ya Pacome pamoja na Max ndio ambao nilikuwa naona wana kwa sababu Edmund John nilikuwa namuona tayari kashaingia inside.
Yeah.
Wakati huo Boka pamoja na Kibwana Shomari nilikuwa naona wameshasogea zaidi pembeni.
Kibwana Shomari. Yeah, juu.
Kwa hiyo ukiangalia nyuma wanakuwa na numerical advantage. Mbele wana numerical advantage kwa maana ya wale wachezaji wawili, kwa maana Max pamoja na Pacome ambao wanautoa mpira katikati, sasa wana progress team kwenda mbele. Nyuma wanakuwa wameacha faida ya wachezaji watatu. So in case hata kama wakipoteza mpira bado kuna wachezaji watatu ambao wanaweza wakailinda timu.
Yeah.
Ukiweka na namna ambavyo hawa Singida walivyokuwa wanafanya pressing. Kwa wakati ambao Pacome alikuwa na mpira, lilikuwa ni swala tu la mchezaji, yani tunasema ile sasa game vision, kwa maana ya alivision tu akaangalia space iko wapi akapeleka mpira.
Yeah. Pass.
Max tayari alikuwa amesha exploit space, timing nzuri, then akaweka kamba. Kwa pale unaona nilikuwa ni tunasema ni weakness ya kimuundo kutoka kwa Singida Black Stars, kwa sababu walikuwa bado hawajawa well organized.
Yeah. Unajua ile pasi imepigwa, walikuwa mabeki wamesimama hivi, pasi imepigwa katikati yao.
Yapo. Kwa hiyo ndio tunasema well organized. Kwa, yani unajua ile ni mchezaji, yani ile ni kwanza unampongeza Pacome. Kwa nini? Kwa sababu akili za wachezaji wa Singida Black Stars walikuwa wanadhani, yani ile ipo.
Yeah, sana. Yeah.
So wameshamuona namna ambavyo Yanga anatengeneza mashambulizi yake. Kwa kila mtu alikuwa anajua ya kwamba Pacome sasa atadribble mpira, usogeze mbele ili aende akatoe mpira.
Yeah.
Ila uwezo wa mchezaji kuiona space, then unampongeza yule pia naye pia kwa yule kwa kuwa na uwezo wa kuexploit ile space.
Ya Maxi.
Kwa sababu pindi anapiga ule mpira, hawa attention yao ilikuwa ni kwamba huyu jamaa atatoka na mpira chini ana dribble, atauleta mbele.
Ni dribblers, washamzoea ni dribblers, Borana ya.
Kwa hiyo ile ni personal skills ya mchezaji kwamba tayari kaiona space kuliko ni dribble ya nini, wakati kuna mchezaji kasha exploit vizuri.
Yeah.
That's why Max anaweka goli la kwanza. Natamani tutoke huko tuje kwa Frank Assinki, afu baadaye tumalize na Musa Balakonte.
Yeah. Mi mtu aliyenifurahisha ukiachana na Assinki ni Musa Balakonte. Unajua Musa Balakonte amekuja, tunajua ni mtu ambaye amesajiliwa kucheza eneo la kati. Lakini hapo jana na kuna mchezo wa nyuma pia huko hatua ya makundi ya Mapinduzi Cup tumemshuhudia akicheza eneo la katikati. Musa Balakonte jana kuna baadhi ya matukio ambayo walionekana wengine kuchelewa kufika, yeye alikuwa first defender to arrive. Yani alikuwa anafika akaondosha zaidi ya mara moja alikuwa anafanya vile, lakini ni mtu pia ambaye anazungumza sana. Yani na hiyo ndiyo sifa ya center back. Kwa Msheri mimi sijamzoea mtu wa kuongea sana, ila huwa ni mara moja moja sana anafanya vile. La kwa Djigui Diarra ni mtu ambaye huwa anapiga sana, anafoka, anapiga sana kelele, anafoka sana kwa walinzi wake endapo atafanya makosa. Na hata jana kwenye mchezo wa Mali umemtazama Diarra anaongea sana.
Na alifunga goli moja goli ambalo nadhani hata yeye akikaa hivi anasema hii ni mistake yangu, kwa namna ambavyo yani singekuwa ile maana yake game ingeenda hata extra time.
Ya ile hatoisahau. Yes. Yes, sasa Diallo huwa anaongea sana akiwa kwenye lango la Yanga, anazungumza na kina Dickson Job, anazungumza na kina Ibrahim Bacca, anawaeleza, anawafokea wakifanya makosa ya kizembe. Lakini kwa Msheri imekuwa sio hivyo, ni mara moja moja sana ukimwona akiwa anatoa maelekezo hata kufoka pia. Lakini kwa Musa Balakonte jana alikuwa anazungumza sana pale na mabeki wenzie, ikitokea wamefanya weakness fulani anaenda anawaelekeza. Sasa kwa Asinki ndani ya Yanga nadhani tangu akiwa Singida Black Stars quality yake inafahamika. Japo ndio tunafahamu ni center back na yule ni versatile, kuna wakati pia anacheza pembeni, na hata kuna baadhi ya mechi za ligi kuu, mechi hizi ambazo amekwisha cheza Yanga, Asinki alikuwa anawekwa pembeni mwa kiwanja. Sasa unatazamia ni quality na class ambayo yuko nayo. Sio kila mchezaji anaweza kuhandle position mbalimbali kiwanjani, na hiyo inakuwa ni bahati, ndio maana tunaita versatile player. Kuna wachezaji ambao ni permanent, yani kama namba 4, yani namba 4. Ukimtoa pale kumwekea eneo jingine inakuwa sio rahisi zaidi, lakini kwa Asinki kwake imekuwa kawaida na tumeona klasi ambayo ameweza kuonyesha ndani ya Yanga bila uwepo wa Ibrahim Bacca, bila uwepo wa Mwamnyeto, bila uwepo wa Dickson Job, bado tumeishuhudia Yanga ikiwa imara zaidi hasa kwenye safu yao ya ulinzi, na ndio timu pekee ambayo kwenye michuano ya Mapinduzi haijaruhusu bao lolote mpaka wanafika hatua ya fainali. Labda fainali wanapokwenda kucheza dhidi ya Azam FC tunaweza tukashuhudia lolote jambo linaweza likatokea, lakini so far mpaka hivi sasa wametinga fainali, hawajaruhusu bao lolote. Hiyo inakuonyesha ni jinsi gani wana compactness kwenye eneo lao la ulinzi.
Sasa umezungumza vizuri sana. Nilikuwa namfikiria Frank Assinki nikasema Frank Snkindi anachokifanya, kwa sababu namba anaoicheza ina wachezaji watatu, wawili wameshakuwa starter, yani wao lazima wataanza, pamoja Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca.
Yeah. Yeah. Yeah.
Anachokifanya ndio ile tunasema hiki ni kikosi kipana ambacho kina wachezaji bora. Yani kuna muda mwalimu hata akimuona Bacca ameumia au nani anakuwa hana wasiwasi kwa sababu ana backup ya mchezaji ambaye anaweza akaingia akatoa hafu ya kile ambacho yule alikuwa anakitoa kwa maana ya.
Yeah. Starter anakifanya, yeah.
Sasa tumalize, mimi nimalize na Damaro Camara.
Yeah.
Ni moja ya mchezaji ambaye kwangu mimi nimemsifia sana Damaro Camara.
Yes.
Na Damaro ana kila sifa ya hold midfielder ambaye best hold midfielder duniani anapaswa kuwa nayo, lakini lazima Damaro Camara awe anakumbuka kwamba mimi ndio muhimili wa hii Yanga, kwa sababu mimi ndio napaswa kuilinda Yanga wakati inashambuliwa, mimi ndio napaswa kuanza kuiamuru Yanga iende kashambulie vipi.
Yeah. Yeah.
Sasa moja ya weakness kubwa ambayo Damaro Camara ambayo nimetoka kukuelezea hapo ni hiyo ya kuwa anatumia energy kubwa sana.
Kubwa zaidi.
Yani as a player, hasa holding midfielder, you must know kwamba mimi ninapokuwa naenda kufanya pressing lazima niwe na movement nzuri, niwe na target pamoja na timing.
Yeah.
That's why kwenye zile principle of defending, hasa ukiwa umebaki 1v1, nimeona pia nao ni changamoto nyingine.
Yeah.
Kuna watu wanasema kwenye issue za coaching wao wanasema kuna zile 3 P's kwamba patience, positioning and the pressure.
Yeah.
So unanielewa? Yaani vitu vitatu vya msingi sana ambavyo holding midfielder, kwa sababu wewe ni kiungo mkabaji. Kumbuka sio kiungo mshambuliaji, ni kiungo mkabaji, unafanya kazi karibu sana na defensive lineup ya timu.
Yeah.
Kwa hiyo lazima pia uvizingatie sana. Game ya kwanza amecheza, aliingia tu sub, aliingia second half, kala kadi ya njano.
Yeah.
Game ya pili dhidi ya TRA United kala kadi ya njano.
Yeah.
Game ya tatu unaenda kucheza tena unapata kadi ya njano na nyekundu na nyekundu tena, kitu ambacho akitoi ishara nzuri.
Nyekundu, nyekundu ya.
Lakini ndio wewe ni kiungo mkabaji, lakini pia lazima yani utumie zaidi akili kuliko energy.
Yeah.
Yani akili inahitajika zaidi kuliko energy. That's why hata Khalid Aucho kuna baadhi ya tackling pamoja na fouls alikuwa anazifanya, lakini sio fouls ambazo zinamshawishi mwamuzi kwenda direct kumpa kadi ya njano, kwa sababu ambavyo alikuwa anafanya alikuwa anatumia zaidi akili kuliko energy, kwa sababu alikuwa anajua kwa body nilionayo mimi na hii foul ambayo nikiifanya hapa inaweza ikawa rahisi mwamuzi kumshawishi kufanyaje.
Kutoa kadi. Yeah.
Kwa ndio maana kwenye hizo ni ambazo nimekuelezea nikakwambia principle mojawapo ya msingi sana ni movement yako.
Kutoa kadi. Yeah.
Yani wakati ambako unatoka ulipo wewe position ulionayo, then unaenda sehemu ambako mpinzani ana mpira, lazima hiyo movement uwe nayo makini, kwa sababu movement hiyo hiyo tu ndio inaweza ikawa ushawishi mwepesi kwa mwamuzi kwenda kukupa kadi ya njano.
Yeah. Kadi.
Yaani unaweza ukatoka ukaenda haraka ukachukua mpira, lakini the way ulivyotoka mpaka ukaenda pale ukauchukua ule mpira, mchezaji akaanguka chini, ize mwamuzi anatoka mfukoni anatoa kadi ya njano. So unaelewa vizuri.
Yeah.
Yeah, so ni best in hold midfielder, lakini nadhani weakness yake iko pale. Sasa ukiwa unaelekea kwenye game za Waarabu, unasema Mwarabu yani unacheza naye tu kidogo, umemsogelea tu hivi kidogo, yeye kasha umemgusa mguu, ameshika pua
Yeah. Yeah. Wenzetu wao wanajua kucheza game zao. Yani kwa mfano mtu kama Damaro Camara inakuwa rahisi kumpressurize kwa sababu anajua huyu tukimface mara, yani mtu anapata mpira labda hapa kuna Duke Abuya, alafu hapa kuna Damaro, mtu anaamua kwenda kwenye njia ya Damaro, anamwacha Duke Abuya kwa sababu anajua yule maamuzi yake mengi siku zote wasio sahihi. Kwa hiyo ngoja nikamface nione atareact vipi wakati anataka kuja kuchukua mpira kutoka kwangu.
Bwana, asante sana wewe ambaye ulikuwa pamoja na sisi. Alikuwa ni Florence Renatus, mwenzangu alikuwa ni Haroisi Sagara, mwite kapteni ambaye hana mambo mengi sana. Na wewe unaitwa nani na unatufuatilia kutokea wapi na jina lako la utani ni nani bwana? Hassan Sadam ndo ambaye alisimamia mchongo mzima wa kamera. Nadhani mpaka wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia tutakutana tena kwa ajili ya taarifa nyingine nzuri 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 ya kimichezo.